Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza hapo jana. Huyu hapa si mwingine bali ni Kajala Masanja. Bwana Kajala alizungumza vitu vingi sana vizito kumhusu Harmonize, na alizungumza kwa upande wa migogoro ambayo ilijitokeza kati yake yeye na mwanae, kati yake yeye na binti yake, namzungumzia Paula Masanja. Kitu ambacho kilihappen bwana ni kwamba Paula bwana kumbe alikuwa akimlaumu Paula amekuwa akimlaumu sana Kajala kutokana na kwamba alivyorudiana na Harmonize, kitu ambacho Paula kumbe alikuwa amekerwa sana na hiyo issue. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba hii sakata hilo lilianzia tokea awali hapo ambapo Harmonize yeye alikuwa akimnyapia nyapia Paula kipindi alikuwa na mahusiano na Kajala, kitu ambacho kikasababisha Kajala na Harmonize kuachana mara ya kwanza. Lakini baada ya hawa wawili kuachana kwa mara ya kwanza walikuja wakarudiana. Sasa kitendo cha kurudiana kilimkera sana Paula, kwa sababu Paula hakutegemea kabisa kama hicho kitu kinaweza kutokea kutokana na ile skendo ambayo ilitokea awali mpaka wawili hawa wakafarakana na kutengana. Sasa walivyorudiana, Paula akajisikia vibaya sana, lakini tukawa tunaona tu kama vile Paula na mama yake hawako vizuri kwenye mambo ya mazungumzo na nini, mahusiano yao yalikuwa kidogo yameyumba kutokana na Kajala alikuwa amerudi kwa Harmonize, lakini baadaye eventually mambo ya Kajaga yakawa sawa. Umeona mambo yalivyokuja kuwa sawa, tukaona tu mambo mengine yameendelea, ndani baadaye wakaja wakaachana. Sasa walivyoachana ni kwamba sasa hivi Paula na Kajala wamepata kipindi cha reality TV show kinaitwa Behind the Gram ambacho kinaruka kwenye chaneli ya Zamaradi, ambapo huko sasa ndipo sasa wameanza kutoboa siri zote zilizokuwa zinaendelea chini ya kapeti kwa kipindi kile cha mahusiano ya Kajala na Harmonize. Sasa hapo bwana ndipo mambo yamekuwa mengi kweli kweli, mambo yamekuwa very intense, na Kajala amekuwa akiendelea kutoboa siri nyingi tu kwamba kumbe kipindi kile chote walivyorudiana na Harmonize kwa mara ya pili, Paula alikuwa anakerwa sana na hizo issue, na ni kitu ambacho Paula alikuwa akimlaumu kila siku mama yake. Kwanza kabisa alikuwa anamuona mama yake kama vile amemsaliti, sio tu kwamba amemsaliti, lakini pia vile vile Paula alikuwa anaona kama vile mama yake bwana yani kama vile mama yake amemtengenezea Paula picha mbaya, watu watakuwa wanamjaji na kumwandama Paula kwamba ameshare mwanaume na mama yake mzazi. Umeona bwana. Lakini sasa leo maoni yamekuwa ni mengi zaidi kuhusiana, yani comment leo ndo zimeanza kufurika huko mitandaoni kuhusiana na hii issue, kwa sababu hizi video bwana zinazidi kutrend. Kusema ule ukweli ni kwamba video za Kajala akiwa anaelezea hii situation sasa hivi ndo zina trendi vibaya mno huko mitandaoni, yani ni balaa zito. Watu wameguswa sana na hii mada na kila mtu amekuja kuwa na maoni yake. Wengine wanamlaumu sana Kajala, yani comment nyingi sana zimetokea kama vile zinamlaumu, kumwandama na kumshutumu bibie Kajala Masanja baada ya haya yote ambayo yamehappen hivi karibuni. Sasa hapa nataka usikilize kidogo yeye mwenyewe Kajala alivyokuwa akieleza kuhusiana na hii scenario.
Unadhani mimi watoto wenzangu wote wananichukuliaje kwamba mimi nimeshare mwanamume na mamangu?
Umeona? Hicho ndo kitu ambacho Kajala ameeleza kwamba Paula alikuwa akimlaumu ni kwamba watoto wenzie watakuwa wanamchukulia au wanamwandama kwamba yeye ameshare mwanaume na mama yake. Umeona? So ni kitu ambacho kinamuumiza sana kumbe Paula.
Akaniambia
Hiki kitu kilikuwa kinamuumiza sana Paula, na hata siku ile katika trailer ya hii show ni kwamba Paula alizungumza kwamba siku ambayo alienda kwenye uzinduzi, alienda kwenye party ya engagement ya mama yake, alimkuta mama yake pale, alienda kwa ajili ya kumsupport mama yake kwa sababu yeye na mama yake ndo watu pekee ambao yani familia yao wao ni kama wapo yeye na mama yake tu. Sasa siku ile kwenye engagement alivyoenda bwana, akamkuta mama yake pale anaveshwa pete na Harmonize, na kitu ambacho yeye alikuwa Paula alishindwa kuvumilia, anadai kwamba ilimkera sana kumuona mama yake akiwa anamsifia Harmonize ukilinganisha na vitu vyote ambavyo vimeshatokea hapo before.
Kunila maisha yangu yote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaweza kaa anaviongea ni kimoja kimoja, ndio unakuja unaelewa kwamba huyu mtu Yaani naumia.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kime happen bwana, ni kwamba Paula alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anaumizwa sana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea baina yake yeye na baina ya mama yake na Harmonize, na ni kitu ambacho yeye Paula aliona kama vile Paula alikuwa anaona kama vile mama yake alifavor zaidi upande wa Harmonize na sio upande wa yeye mwanae. Umeona? Sasa hapa leo comment zimetoka nyingi sana. Kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Sniper Stopper anasema kwamba bwana, njaa ni mbaya sana, Konde Boy for the number one Bakhresa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu hapa anaitwa Mwandemele anasema kwamba bwana, mbona Shishi Baby ana mtoto? Unaona bwana, watu huku wanakuja ndio maana nimekuambia kwamba comment nyingi sana zinaonekana kama vile zinamkandia kweli kweli Kajala. Hii hapa mojawapo ameandika kwamba mbona Shishi Baby ana mtoto, hatusikii ujinga kama wako. Ifike mahala mwanamke wanawake mjitambue na muige mifano ya wanawake wenzenu kama vile Shilole. Mama wa watu anapambana sana, hata akipata tatizo roho yangu kiukweli huwaga inaniuma sana because she is a fighter and she always win. Umeona huyu ameandika hivyo kwamba mbona Shilole, yeah, of course Shilole ana mabinti kama wawili hivi, ila Shilole yuko very strict na wanae, hataki masiala, anakwambia atatoa mtu roho aende polisi, lakini kwenye issue ya watoto wake hataki kabisa waguswe, watoto wake anataka wasome. Na kweli ma results za wanae tunazifahamu. Wanae wanapasua vizuri tu na wanaendelea kusoma. Hakuna habari za Instagram, hakuna habari za umaarufu, hakuna habari za kujisnap snap kuonekana na nini kukatika katika viuno mitandaoni. Hiyo michongo kwa Shilole haipo. So watu wengi sana hapa wamekuja wame compare maisha ya Kajala na mwanae na maisha ya wanawake wengine wenye watoto pia ambao ni single mother kama Shilole. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Black Teddy amesema kwamba huyu ndio aliyefanya nikubali kwamba wanawake wenye makalio huwa hawanaga akili. Sasa hapo analia nini wakati bado anaendelea kukaa uchi kwa wakwe zakwe? Wameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna aibu zingine angetulia nazo tu kwenye moyo wake. Sasa binadamu watamsaidia nini zaidi ya kumshtumu? Kwa nini huyu Kajala bado hako na akili za nusu kijiko? Huyu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, mwenzio yupo Miami na Spice Official, wewe unabwabwaja huku unadhania tutakupa attention. Huyu anaitwa Paul Munishi ameandika hivyo. Haya, huyu hapa anaitwa Lisa Andrew anasema kwamba bwana, wewe mwenyewe hujiheshimu, sasa nani atakuheshimu? Nyie ndo mnaofanya wanawake tunaonekana, tunaopaka bleach kichwani tunaonekana kama vile tunadharaulika kama umbwa. Kweli kabisa kwa ujinga wenu. Tatizo unaishi na mwanao kwa kudanga na humuheshimu. Umuheshimu na umuheshimishi, hakuheshimu pia wewe kama mama, hamuishi kama mama na mtoto, huwa hauna malezi mazuri kwa mtoto wako. Mbona wenzio wanalea watoto wao kimaadili, wewe mtoto wako umemgeuza kitega uchumi na hadi anakupenda kwa kichwa. Hebu jiheshimu kwanza dada, acha kulialia ujinga hapa. Mambo hayo. Evelyn Kenya amekuja ameandika kwamba mimi nitarudia tena kujiliza kwako mimi sijui hata kama hata unajiliza nini, na uache kabisa kumchafua Hamo kama wewe una mwanaume wako na huyo mwanaume si age yako, ni ya mtoto wako, unafaa kumweka mbali na mwanao. Lakini wewe kila mahali ukienda na Harmonize, Paula naye pia yupo. Sasa ulitegemea matokeo yake yawe nini? Vipi kuhusiana na bwana mwingine ambaye mwanao alikuwepo naye Rayvanny? Je, alitaka kutoka na wewe? Rayvanny ni mwanaume tayari, ana familia. Hukufikiria hata siku moja kuna siku huyu mwanaume atakumbuka mtoto na mke wake, ukamsukumia mwanao hapo na ukakubali mwanao awe na ukakubali mwanao awe hapo. Mami, leo hii unalia mbele ya kamera kweli? Okay. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wewe mama jiheshimu.
Huyu wewe kweli utaruhusu vipi mwanao akae vibaya na nguo zisizofaa mbele ya mumeo? Lazima atafunwe. Omari Huseini anasema kwamba bwana Kajala, Kajala 1, Kajala 2. Bwana zote ni range, alafu akaweka emoji ya kucheka hapo. Kwa mtu mwingine anasema bwana wala asilie Kajala, tokea mwanae amemaliza form 4 alitegemea kuwa nguvu kwa, alitegemea na alitengeneza kwa nguvu sana ustaa, na ustaa ameupata. Vani, Hamo, Mario, sasa kinachoendelea sijui ni nini. Umeona bwana. So hayo ndo maoni ya wadau. Watu huku bwana kiukweli wamemwashia moto haswa Kajala. Wewe pia una kipi cha kuzungumza? Weka maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na video ambazo zimetrend huko mitandaoni za Kajala akiwa analia kuhusiana na mwanae waligombana na nini kisa Harmonize. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.